Kunyang'anywa mtoto si rahisi. Ladies wenye mmekuwa kwa hiyo situation, mumekosana na mtu ameamua kukunyang'anya mtoto wako ama watoto. Si rahisi. So kuna story ingine nilikuwa naangalia. Naona huyu dem walikosana na bwana yake, akamnyang'anya watoto wake na akamnyima access ya kuona watoto wake. Imagine. The lady anajaribu kupiga hata simu, amenyimwa access ya kuongea hata na watoto wake. House girls wake wote wameambiwa hata akipiga hiyo simu isichukuliwe, asione watoto wake. Hiyo kitu ni sad, like sad. Nimekuwa nikilia kwa sababu nimewahi kuwa kwa hiyo situation. Hakuna kitu ngumu kama kunyang'anywa mtoto wako na unyimwe access yeyote ya kuona huyo mtoto ama kuongea na huyo mtoto. Alafu naona kuna watu hapo kando wanamrusha maneno, wanamcharge. Unaweza ongea juu haujai kuwa kwa hiyo situation. You can say anything you want. But hakuna kitu painful kama mwanamke kunyang'anywa mtoto na anyimwe access ya kuona huyo mtoto wake. Mimi wakati nilinyang'anywa mtoto wangu niliona dunia imeisha. Nilipigwa, nikanyang'anywa mtoto, nikakaa for good 2 years. Sijaiona mtoto wangu, sijaisikia from my kid. Hiyo 2 years ni kulia kila siku. Najaribu kufikiria mtoto wangu ako wapi. Mtoto wangu sahii ni nini anafanya? Mtoto alikuwa mdogo, nani anaangalia mtoto wangu? Sasa hiyo mtu mwenye ameninyang'anya mtoto si ati amejiweza. Ni ile tu alitaka kunitesa. Si rahisi kunyang'anywa mtoto. Mtu yeyote amepitia kwa hii situation anaelewa. The lady amelia, ameongea. Alafu imagine watu, like watu, mbona watu mko wabaya hivyo? Watu bado wanaendelea kumrusha tu maneno. Au haungenyang'anywa mtoto kama ulikuwa mwanamke mzuri, haungefanyiwa hivi kama ungekuwa. Hakuna kitu kama kukuwa mwanamke mzuri ama nini. You all know men, wanaume wabaya. Hakuna kitu yenye hawezi kufanyia ile kitu anajua inakuaffect. Although kuna wanaume wazuri huku nje, sisemi ati all men are bad. There's good men outside there. But kuna evil men anaweza kufanyia kitu mpaka ushangae, huyu ni mtu mwenye niliishi na yeye kwa hiyo miaka yenye mlikaa pamoja. Ladies, ukiona mwanamke mwenzako amefanyikiwa hivyo, acha nikuambie, si kupenda kwake. Na wanawake, stop judging your fellow women. Nyinyi ndio mko wa kwanza hapo na matusi kubwa kubwa hivi inatoshana hivi. Hamjui mwanamke anapitia nini kunyang'anywa watoto wake. Haezi ona mtoto wake, haezi ongea na mtoto wake. Like ako tu. Na nimegundua wenye mnaongea hiyo ujinga ni watu wenye hampendi watoto. Ni wale watu wenye nyinyi mnazaa hapa, unaenda unaacha watoto wako. Hutaki kujua. Unaenda unaoleka kwingine, unazaa unaacha. Sorry for saying that, but kuna women wanakuanga na hiyo tabia. Kuna wengine si kupenda kwao, but kuna wengine hawataki kujali about their kids. Na unapata hao wengi ndio wanatusi hao wanawake wenye wanapenda watoto wao. Nataka mkae mkijua si kitu rahisi mwanamke kunyang'anywa mtoto. I was there. Na kitambo nirudishe mtoto wangu, nilikuwa natamani saa zingine kulala nikose kuamka, nikikumbuka siko na mtoto wangu. Nikijaribu kutafuta vile naweza ongea na huyo mtoto sipati. Kila mtu amekugeuka.
Sister in laws wanajua mahali mtoto wangu yuko, but hakuna mtu mwenye anaweza kakuambia. At least hata akuambie ujue mtoto ako place fulani, ufeel tuko sawa. Hakuna. Najaribu kupigia mother in law simu, haezi. Saa hiyo yeye ndiye ako na mtoto wangu. So I can imagine ni nini huyo lady ana feel sai. Ni pain gani iko ndani yake sai. Kunyang'anywa watoto wake wawili. Mens. Hata kama mmekosana na mtu, acha onaneni na watoto. Hata hao ladies wenye wanakataa huyo mtu asione watoto, hao watoto ni wake. Mwachie tu awaone. But hakuna kitu painful kama kunyang'anywa watoto na unyimwe access ya kuona watoto wako. Na nakuambia kama kuna mtu uko kwa hiyo situation, usi give up kutafuta watoto wako. Na let me promise you, utarudisha watoto wako. Eh? Hata kama ni miaka ngapi, utapata hao watoto. Mimi sikurest kwa hiyo 2 years. Nilitafuta njia, nika make sure nikajua mtoto wangu ako wapi. Nikajifanya mjinga ile ya mwisho, nikajifanya desperate, which is I was desperate. Nikatafuta njia mpaka one of the family ndiye alinisaidia kuiba na kuniibia mtoto. Nilimtrick ile yangu yote, nilimulipa, but nilimake sure nimerudisha mtoto wangu after 2 years, almost inaelekea 3 years. Na mpaka sasa hivi ile tunaongea hivi, mtoto hiyo wakati alichukuliwa akiwa na 3 years, so nilirudisha mtoto wangu akiwa na 5 years. Sasa hivi ile tunaongea mtoto wangu ako high school. Si rahisi, but usiwahi give up. Kama ukweli ukweli unataka kurudisha huyo mtoto wako, hata ikue nini, utapata mtoto wako. Tafuta tu njia na uombe tu, uombe. Mtoto ni wa mama. Sisi ndio tunajua uchungu ile kubeba mtu, ulibeba ule mtoto. Hatujakataa mtoto si wa baba pia, but mtoto anafaa kuishi na mama yake. Huyo mtoto pia ana need mama yake. Wacheni kufanyia wanawake hivyo. Mimi mwanamke yenye anapitia hiyo leo na kuadvise, usirest mpaka urudishe mtoto wako. Jifanye mjinga. Onyeshwa kila kitu yenye utaonyeshwa. But jua hapa ni nini unataka. Usiaionyesha kiburi ama nini. We jirudishe huko huku down. Fanya vile wanataka kukuambia ufanye. Kaa hapo hata kama ni kufanya, tafuta njia ya kuchomoka hapo na watoto wako. Kama ni place unaona hakuna future utaweza kukaa hapo. But ukiona unaweza kaa, kaa hapo na watoto wako, usiende uache watoto wako wakiteseka. Hiyo ndio kitu yenye naweza kuadvise leo. Na nyinyi wanawake wenye mnaingilia mtu ati sijui alikuwa, ujui kitu kama haijawahi kufanyikia, hakuna siku yenye utaielewa. Huwezi understand. Kiatu yenye hujaivaa huwezi jua imefinya yule mwenzako wapi. Hakuna kitu painful kama kunyang'anywa mtoto. Hakuna.